Isiolo tunasema tuko tunahofia maisha ya Isiolo iko mbaya mbaya mbaya, sababu hii sio kiasi sisi tunaelewa.
Viongozi kutoka jamii tofauti zinazoishi kaunti ya Isiolo wamejitokeza kukashifu tukio la ambapo katibu wa baraza la wazee la jamii ya Wasomali Idil Hassan alipigwa risasi na watu wasiojulikana karibu na msikiti wa Jamia mjini Isiolo. Wakihutubia wanahabari, viongozi hao wamelalamikia ongezeko la visa sawia na hivi siku za hivi karibuni, wakisema kwamba mambo si sawa.
Start by saying pole to the family of Mzee Idile Hassan, him and the entire Somali community. It is very unfortunate incident that we have not witnessed before. This could be the second that time since the impeachment started.
Jina naitwa Mohamed Duba, mimi ni Secretary General ya Jima. Kwanza kabisa ningependa kupeana pole zangu kwa ndugu yetu Idile Hassan ambaye alipigwa risasi jana jioni mbele ya Jamia Mosque. Ya pili, tunamwombea afueni ya haraka ili aweze arudi tufanye kazi pamoja, kwa sababu ni mzee ambaye tumekuwa tunafanya kazi pamoja.
Kwa majina ninaitwa Mohamed Ali, Vice Chairman Borana Council of Elders. Nataka kutuma ujumbe yangu kwa jamii na family ya Mr. Idile Hassan ambaye aliweza kupata jeraha jana usiku, ambaye ni kiongozi wa sehemu moja katika jamii ya Isiolo, Secretary General ya Somali. Hii kitendo ambayo ilifanyika jana usiku ilituastusha na ilituhuzunisha sana, na hii jambo halikuanza kutendeka jana peke yake. Tangu impeachment ya governor ilitendeka, hii maneno ilikuwa imeanza kuendelea, na si mmoja ama wawili wameweza kupata kufa ama kujeruhiwa. Na tangu hii mambo ilianza, kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Abdulkadir ambaye aliuawa. Hakuna yoyote viongozi aliweza kuzungumzia jambo ambayo ilitendeka. Vile vile kuna kijana alipigwa risasi hapa Tuluroba, hakuna mtu aliongelea juu yake. Na vile vile kuna Mr. Lorot ambaye ni MCA ya Burat alipigwa risasi, hakuna mtu aliongea juu yake. Kijana ya Msomali ambaye alipigwa na akapasuliwa kichwa, na yeye alikuwa ameandika statement na hajaongelewa mpaka sasa.
Kwa majina naitwa Paul Mugambi, chairman wa jamii ya Wameru wa Isiolo, na leo hii tuko hapa kama viongozi wa jamii ya Isiolo, viongozi wote kutoka Somalia, Turkana, Borana, Wameru, Sakuye. Tuko hapa leo kwa sababu ya yale mauaji ambayo yanatendeka katika Isiolo, na leo hii ndio tumeshirikiana kama viongozi kukatana na yale mauaji ambayo yanayotendeka, kwa sababu kama jana kuna huyo kiongozi ambaye anaitwa Inle aliweza kuatakiwa na kupigwa marisasi, na hiyo ni kuonyeshana Isiolo haina uongozi ama usalama iko chini.
Na pole kwa kisa ambaye imetokea jana siku. Nasema pole kwa Idile. Yale yametendeka yote Mungu anaipanga, lakini imetokea na kitu ambaye si ambaye kitu ya kufurahia, ni kitu ya kuhuzunisha watu Isiolo yote. Kwa kitengo ya siku fulani, jambo ambayo imetendeka katika Isiolo ni kwamba watu waliweza kukosa maisha yao na familia wakabaki yatima. Na ile imetendeka jana jioni pia ni bahati tu, alikuwa uhai yule ambaye amejitokeza wakati hiyo ni kumaliza yeye. Tunasema pole kwake na kwa familia yake yote na kwa hata jamii ya Somali.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Balla, mkaaji wa Olabule, na mimi ni jamii ya Sakuye. Naomba ndugu yangu afueni njema. Pole kwa ile kisa ambayo imetokea jana usiku. Tulisitikita sana na tulisikia mbaya sana. Kwa jamii ya Wasomali wote Tunawaombea pole na idile afueni.
Aidha, wamemtaka gavana wa gatuzi hili viongozi wenza kuzungumzia masuala ya utovu wa usalama jimboni na kutoa taarifa zozote kwa idara ya usalama haswa kuhusiana na uwepo wa kikundi cha waasi cha Oromo Liberation Front iwapo wanazo.
I want to say once again, when the governor says that this thing is being done by OLF operative, he seems to have some information that we don't know. He seems to have some information that even the security arm doesn't know. Anajua nini anatendeka katika kaunti hii. My appeal to the security arm, without being biased, the governor should tell us what is going on in this county, because he knows the root cause. He could respond in a second to incident while being in Nairobi, an incident in Isiolo, and he knows. I think it's my appeal to the security arm that he go and report this thing. He should be the first person to tell the security arm what is happening in this county.
Governor alikuwa ameongea ya kwamba ni OLF operative. Je, nauliza kwa sababu yeye ako na jukumu, yeye ni governor wa Isiolo. Amewahi report kwa DCI? Kwa sababu kuna National Intelligence Office iko hapa, the DCI office iko hapa, polisi iko hapa. Je, alikuwa ako na habari? Yeye ni governor, kwa nini amekaa na hiyo habari? Je, mimi nauliza kama yeye amebook OB yote kwa DCI office hapa kwamba kuna OLF operative in this town, kwa nini ameongea wakati kisa ilitendeka? Kwa nini yeye ameongea mambo ya OLF, kuna OLF operative? Tunataka DCI waangalie hii maneno ya governor, yeye ameandika kwa Twitter kwa makini sana. Hiyo habari amepata wapi?
Hivyo tunauliza Gavana Kayole mahali yako ashirikiane na vitengo ya kiusalama kutoka County Commissioner na wale wengine wote wa Isiolo ili tuone Isiolo yetu imesimama, hakuna mauaji.
If the governor failed to perform, then he's a leadership, he's in leadership. Is to come out clearly. Atueleze wazi ya kwamba hii jambo inatendeka, the buck stop with him. Because he's still the governor. Kile tunataka ni yeye ajitokeze na wengine pia, hata kama if from national leaders, they need to come out. Mumina, who is the women rep, kindly, if you know the bottom neck of this problem, the bottom of this problem, come out, tell us. Because sisi tunataka kuishi. Wale ambao wanapata shida saa hizi is your voters.
Mtu wa kwanza polisi kuchukua statement kutoka iwe ni governor wa Isiolo, kwa sababu amesema ni OLF operatives. Tunataka hawa OLF operatives washikwe, wakamatwe na washtakiwe.
Serikali akalishe au, hata tunalia tu mara mingi, aulizwe Guyo maswali ambayo sio moja sio mbili, aulizwe maswali. Mbona Isiolo inakaa namna hii tangu yeye amekuja kwa uongozini ya Isiolo?
Hata hivyo, wameshinikiza idara ya uchunguzi kaunti ya Isiolo kuchunguza matukio haya, huku wakiomba wakazi gatuzi hili kuwa watulivu.
Since the impeachment start, I'm appealing to the people of Isiolo to remain peace and to remain calm. To leave this matter to the security agency. And I'm also urging them to go with the speed to get the culprits.
Calculated move to silence people who are opposed to this leadership. And therefore, today we want to call upon the security apparatus within Isiolo to carry out speedy investigation and bring those who committed this crime to book.
Watu wawili waliuawa, mpaka saa hii jamii wa Isiolo hawajapata report. Watu wawili walipigwa risasi, mpaka saa hii wako hospitali, hatujapata report yote kwa DCI. Moja sio ya health, Mr. Abdurrahman alishuka upande ya mwanzoni, hiyo faili yake iko upande hiyo, na CCTV ilionyesha mpaka saa hii faili yake hatujui iko wapi, hatujapata ripoti. Tunataka DCI.
Hapa wilaya wa Isiolo sisi tuko na cattle rustling ambaye wanaibana huko nje, sio within the town, na bunduki yao hatumiki within the town.
Kama yuko na bunduki anatumia huko nje kuibaiba ng'ombe, mbuzi, kitu kama hiyo. Hii ya kuinda watu na pikipiki, nasikia ni pikipiki. Hii ni kisa ya nne ama ya tano. Ya kwanza ni ya kansela ya Burat, Lorot, inaitwa Lorot. Ni hiyo. Tangu siku hiyo mpaka saa hizi ndio sasa inafuatwa na bunduki kidogo kidogo hii ya pistola ndani ya town.
OLF kama wako hapa ndani wanasumbua jamii ya Isiolo, isemekane, wajulikane, ndio hata pia watu wa idara ya security pia waweze kufuatilia hawa watu wasakwe.
Hivyo tunauliza polisi wafanye thorough investigation wakianza na governor ili wapate direction na watoe hao watu wa OLF ambaye walijaribu kumuua ndugu yetu Idli Hassan.
Tuwe na peace katika Isiolo, na tumelilia kwa watu ya security, sisi hatuhusiki, hakuna jamii anahusika.
Leaders, we want to call upon you to keep and maintain peace.
Kisa hiki tayari kimekashifiwa na gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo, mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya, miongoni mwa viongozi wengine ambao pia wameshinikiza uchunguzi wa kina. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.